Habari zenu Tanzania. So mtakuwa mmeona hii issue ya sasa hivi serikali kutenga 2 billion kwa ajili ya content creators na online TV. Sasa inabidi Watanzania muamke. Na kama mtakuwa mmekumbuka, baada ya mimi kufungiwa account kuna video nilifanya.
Naam, mtazamaji wangu, happy new month popote pale ulipo. Leo hii ikiwa ni tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2026, kwa mara nyingine Mange Kimambi ameweza kurudi na mpango huu fiche ambao unaratibiwa kutumiwa na uongozi ulioko madarakani dhidi ya kutuliza kile kinachozidi kushuhudiwa nchini Tanzania dhidi ya uongozi huo. Mbinu hii ama mfumo huu umeweza kutengewa takriban bilioni 2. Ila mtazamaji wangu, kabla niweze kukufahamisha zaidi, kwanza kabisa itaweza kuwa vyema wewe hapo kuchukua sekunde yako moja kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii ili uweze kusubscribe katika YouTube channel yetu mpya pendwa kabisa. Naam, mtazamaji wangu, dada Mange Kimambi ambapo wengi wanazoea kumuita kama dada wa taifa,
Kwa hiyo yani kwamba walichofanya ni wamehama tu kutoka kwa watu ambao wananchi hawataki tena, wamehamia kwa hawa content creators. Kwa hiyo sasa hivi content creators wanafanya kazi ya system ya kuwaekeni busy, ya kuwaekeni mwe na attention ya vitu vya kijinga. So it's up to us wa Tanzania.
kwa mara nyingine ameweza kurudi na tangazo hili zito ambapo ameweza kueleza jinsi gani ambavyo Rais Mama Samia Suluhu Hassan na uongozi wake ulioko madarakani unazidi kutenga asilimia bilioni 2 kwa ajili ya online media kwa njia moja ama nyingine kushawishi idadi kubwa ya Watanzania na hata kujaribu kurejesha imani. Kwanza kabisa, mbinu hii iliweza kutumiwa hapo awali, ila iliweza kutumiwa kwa wanamuziki nchini Tanzania, na ndipo ambapo wanamuziki maarufu nchini Tanzania wapo katika chama tawala cha CCM. Ila kutokana na kilichoweza kutokea mapema tarehe 23, 25 mwezi wa Oktoba mwaka 2025 iliweza kuchangia pakubwa idadi kubwa ya wananchi wa Tanzania kukataa viongozi na wasanii ambao hawakuweza kuzungumzia masuala yaliyotokea kipindi na wakati ambapo maandamano ya amani ya vijana Gen Z yaliweza kufanyika nchini Tanzania na hata idadi kubwa ya vijana hao Gen Z kuaga dunia. Ila mtazamaji wangu, hivi sasa mbinu hiyo ambayo imeweza kuwekezwa kwa online medias, mtazamaji wangu, amini usiamini, sote tunafahamu jinsi gani ambavyo mitandao ya kijamii ipo na nguvu kubwa dhidi ya uongozi ulioko madarakani, na ndipo ambapo tunashuhudia jinsi gani ambavyo viongozi hao walioko madarakani hivi sasa wako tayari kutoa kiasi kikubwa cha fedha ili attention itakayokuwa ikitolewa na blogs na online medias nchini Tanzania iweze kuwa ni attention ya kufanya ushawishi na kujaribu kutuliza hali iliyoko nchini Tanzania dhidi ya uongozi ulioko madarakani. Mtazamaji wangu, amini usiamini, hii kwa mara nyingine inazidi kudhihirisha wazi ya kweli uongozi ulioko madarakani hivi sasa kweli unazidi kuongoza nchi ama taifa la Tanzania, ila kwa njia moja ama nyingine umeweza kuathirika pakubwa kutokana na kile kilioko mitandaoni, na sote tunafahamu kwamba mataifa ya kigeni yanazidi kufuatilia na hata kufanya uchunguzi mkali kupitia mitandao ya kijamii kwa yale yote yaliyoweza kutokea nchini Tanzania mapema tarehe 25 Oktoba mwaka 2025 hadi mapema Novemba tarehe 3 tarehe 4 mwaka 2025. Hivyo basi, mtazamaji wangu, sote huenda tukaanza kushuhudia baadhi ya media ambazo ziliweza kuwa kipaumbele na mstari wa mbele kwa ajili ya kutangaza habari Hivi sasa kuanza kuwa na habari tofauti na jinsi ambavyo ziliweza kuwepo hapo awali. Na ndipo ambapo tukio hili liliweza kushuhudiwa wakati wanamuziki waliokuwa mstari wa mbele kutunga nyimbo kwa ajili ya viongozi wakuu wa chama cha CCM. Na sote tunafahamu kwamba wasanii hao walikuwa wakilipwa idadi kubwa ya fedha ili kufanya hivyo, na mwisho siku sote tuliweza kushuhudia jinsi gani ambavyo Watanzania waliweza kuweka umoja na hata Watanzania kukataa baadhi ya show ambazo zilikuwa zimeweza kuratibiwa kufanyika nchini Tanzania, kwani wananchi wa Tanzania waliweza kukosa imani kabisa na wale waliokuwa wakiwatarajia wataweza ku raise alarm ama kupaza sauti kwa yale maovu yote yaliyoweza kukumba vijana jenzi kwa swala la utumiaji wa nguvu kupita kiasi dhidi yao kwa maandamano waliokuwa wakiyafanya. Na mtazamaji wangu, kile ambacho Tanzania hivi sasa wangependa kiweze kufanyika ni kuwa na watu kama akina Mange Kimambi, akina Mariam Sarungi, wanaharakati ambao wako tayari kupigania taifa kutoka kwa viongozi walioko madarakani, ama viongozi walioko madarakani kuwekwa katika shinikizo kubwa ili waweze kuwajibika na kutimiza baadhi ya mambo walioweza kuyaahidi katika zoezi za rali walizokuwa wakizifanya mwaka 2025. Ila mtazamaji wangu, mbinu ya serikali kutoa takriban bilioni 2 ili kulipa online media ziweze kutangaza mema kuhusiana na uongozi ulioko madarakani, hii inazidi kudhihirisha wazi kwamba taifa la Tanzania halipo katika mikono salama, kwani kila kile kinachozidi kufanywa sio kwa manufaa ya Watanzania. Kwani mtazamaji wangu, iwapo leo hii media fulani itaweza kupewa kiasi kikubwa cha fedha ama cha pesa ili kuzungumzia serikali wema ambao haujaweza kutengeneza, mbona serikali isiweze kufanya mema? Na ndipo ambapo online media bila hata kulipwa, kwa kuwa online media hizo ni media ambazo zinatarajia kuwa na umoja na followers ambao ni wananchi wameweza kufollow media zao, mbona waweze kulipwa na kuwadanganya? Bali ingekuwa ni jambo jema uongozi ulioko madarakani uweze kuwajibika na online media hizo ziweze kutangaza kazi njema ambayo imeweza kufanywa na uongozi ulioko madarakani, tofauti na kinyume na kile ambacho serikali ya awamu ya saba imeamua kufanya, ya kwamba iweze kulipa na kuzungumziwa kwa mambo ambayo hajaweza kuyafanya. Mtazamaji wangu, itakuwa ni jambo la kuvunja moyo iwapo kama kweli blogs hizo ama media online hizo zitaweza kukubali kiwango cha pesa kikubwa ambacho kimeweza kutengwa kwa ajili ya zoezi hilo. Na mtazamaji wangu, haya yote kweli yataweza kufanyika, ila mwisho wa siku itakuwa na mwisho mbaya, kwani uongozi ulioko madarakani utakuwa umeweza kupoteza kiasi kikubwa cha fedha kunufaisha watu wenye maslahi binafsi na sio wananchi wa Tanzania. Pia uongozi ulioko madarakani mwisho siku utaweza kuharibia online blogs hizo, kama jinsi ambavyo wasanii wanaweza kuathirika pakubwa kwa kukataliwa na maelfu ya Watanzania kutokana na wao kusalia kimya kwa swala la utumiaji wa nguvu kupita kiasi lililoweza kukumba vijana Gen Z mwaka 2025. Je, mtazamaji wangu, we mtizamo wako ni upi? Online media ziweze kukubali kiasi kikubwa hicho cha fedha ili kutangaza mambo ambayo serikali haijaweza kufanya? Ila mtazamaji wangu, ingekuwa vyema iwapo online medias ingeweza kuwa katika hali ya kushinikiza serikali iliyoko madarakani iweze kuwajibika, na ndipo ambapo baada ya serikali kuwajibika waweze kutangaza yale ambayo serikali imeweza kufanya.
na kiasi kikubwa cha fedha ambacho serikali ingeweza kuwalipa kuwatangaza iweze kutumika katika sekta nyingine ili kukuza nchi ya Tanzania na kuimarisha uchumi nchini Tanzania. Mtazamaji wangu, itakuwa vyema iwapo wewe hapo utaweza kutuachia maoni yako katika uwanja wa comment section, ila muhimu kabisa mtazamaji wangu ni wewe hapo kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii kwa YouTube channel hii yetu mpya pendwa kabisa, baada ya YouTube channel yetu kubwa kupata itilafu ya kimitandao. Na ni vyema mtazamaji wangu uweze kushare video hii kwa makundi mawili ama matatu. Bye bye until the next video.